Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Wale ndugu zangu wa Islam na ndugu zangu wa Kristo. Moja katika vitu ambavyo nimefurahi sana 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 sana, you guys, yani nimefanya kitu ambacho it's amazing. Yani kuna watu walikuwa wanataka watu gawe na mambo ya kidini. Oh, sijui ni nani, lakini nimeona challenge zile. Ah, that's just, nimependa sana yani, nimependa sana yani kwamba sasa hivi tunasimama na utaifa kwanza na sio dini. Huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu, huyu ni Mndeleko, huyu ni Mkristo, ni sijui ni Mnyamwezi, huyu ni nini. Sasa hivi tunasimama na taifa kwanza. Nimeona challenge nyingi. I love you so much guys. Nimeona ndugu zetu wanaendelea kutolewa kwa hayo mashtaka ya uhuni na comment nyingi. Kuna mtu mmoja amesema bana Niffer hajatolewa kaka Shija, unasemaje? Nataka kusema kitu kimoja. Ili dhahabu ipite iwe nzuri lazima ipite kwenye tanuru, yani lazima ichomwe. Kwa hiyo watamtoa tu nani Niffer na wengine ambao watakuwa wamebaki. Kwa hiyo nachotaka niseme kwamba tu popote ulipo na Niffer, ukitoka utakuwa sio Niffer yule. Sio Niffer yule ambaye tulikuwa tunamjua, utakuwa Niffer mwenye strong, mwenye spirit. Kwa sababu ukiwa gerezani unakutana na watu ambao wamefungwa vifungo vikubwa zaidi yako wewe. Yaani wamefungwa vifungo vya kunyongwa na vingine vya kuonewa, vingine vya kunya hivi. Kwa hiyo inakupa nguvu fulani kukaa jela. Yaani ukikaa jela inakupa spirit. Hata wale vijana wetu ambao wametoka, sio wale ambao kabla hawajaingia. So tunamshukuru Mungu kwamba kwanza kwa kuwepo tu gerezani, kwanza ni usalama pia, kwa sababu angekaa nje inawezekana labda ingetumika hila na vitu kama hivyo, tungempoteza. Lakini kuwepo gerezani, hilo ni jukumu la magereza kumlinda na kuhakikisha usalama wake. Kwa hiyo Niffer, popote ulipo, mimi sijawahi kuwa rafiki na Niffer, sijawahi kumfahamu Niffer zaidi ya kumuona tu kwenye mitandao ya kijamii. Juzi ndio nimeweza kujua habari za Niffer, lakini popote pale, hii najua hii clip itakaa, mtamwambia tu Niffer kuna mtu mmoja kaka yako alikuambia sana kuwa strong. Ukitoka utakuwa uko sawa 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 sawa. Na leo tunavyozungumza Tanzania, dunia inaangalia.